Waumini ambao walikuwa pamoja na mama yetu Miriam na jamii yote kwa ujumla. Waombolezaji wote, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Mama Miriam tulikaa pamoja naye. Alikuwa Mkatoliki, lakini watoto wake wengine walikuwa Waanglikana. Alikuwa akitembea pamoja nao. Kwa heshima tumekuja hapa kwa sababu ya ushuhuda yake. Aliishi maisha ya kusema ukweli, na angesema vile ilivyo bila kuficha wala kupaka mafuta na rangi. Alisema vile ilivyo, alishuhudia. Na neno moja tu peke yake ambaye ningetaka kusema ni ya kwamba Daudi katika Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza anatutia moyo wakati kama huu. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana utele wakati wa mateso. Jehova ko ole kimwechini ak kimnotenyo, toretindet ne negit ole mi nyalilda. Wacha leo Mungu awe kimbilio kwetu. Kimbilio ni pahali ambapo ukiwa na shida uende pale utapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Hata mama yetu ndani ya Kristo ako salama, na sisi tutakuwa salama ndani yake. Tukimkimbilia hatutaaibika milele. Biblia inasema ya kwamba nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Siku ya Kiyama vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, jina lake litapatikana katika kitabu cha uzima. Hata sisi tung'ang'ane, tutie bidii, jina letu lipatikane katika kitabu cha uzima. Yeye pia ni nguvu yetu. Alishinda dhambi, akashinda kifo, siku ya tatu akafufuka. Na kama vile tumesomewa Injili ya kwamba yeyote aniaminie, katika kitabu cha Yohana 4:25, yeyote aniaminie hata kama hajakufa atakuwa hai. Na jambo la mwisho, yeye ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati huu watoto wake wakiangalia kando inaonekana giza, wakiangalia mbele ni giza, mama amekuwa mwangaza, lakini wakiangalia juu, msaada utatoka kwa Mungu. Anyalitu lonok bunu ano toretenyu, bunu toretenyu Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Mungu awe kimbilio lenu na nguvu yenu na msaada. Huyu alikuwa mama yangu.